Si tupunguze ya watu wa chini, wadosi walipe zaidi, hiyo tutakuwa hapo. So tujipange namna hiyo so that we can tupeleke mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Kajiado, mimi nataka niwashukuru sana. Nilikuwa nimewaambia niko na maneno manne ya kuwaambia ndio mjue Kenya inaenda wapi. Tusipigishwe siasa hii ndogo ndogo ambayo haisaidii mambo yote. Niliwaambia hata magavanas wetu walinipigia kelele kama miezi 3 4 mwanzo wa mwaka huu, wakaniambia, "Oh, umechelewesha pesa yetu, county national government ina sabotage counties, blah blah blah." Lakini mimi nikawaambia ile kitu siwezi kufanya ni kwenda kukopa beyond ile pesa. Hiyo mambo ya zamani ya kukopa pesa kiholela, mimi siwezi fanya. Hata kama tutangojea another one month, wacha tungojee ndio tukusanye ushuru ya Kenya. Sasa walikuwa wanipigia kelele 6 months ago, leo nimelipa pesa ya counties yote. Hakuna county inadai mimi hata shilingi moja. I have paid this week, I have paid all the money. Sijui kama tunaelewana. There is no single shilling county inadai national government. Last year walivuka na madeni ya counties. This year nimesema sivuki na deni ya mtu yeyote. This week we have paid all the counties. Sasa mko na pesa kwa account zenu almost 110 billion mko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi, msiniulize pesa ama namna gani? Sijui kama tunaelewana, lakini lazima iwe na mpango. Kama ningekubali ati niende nikope kiholela, situngezama. Hapana, mimi siwezi kubali hiyo maneno. So tukubaliane, tumepanga hivyo, and I want to tell the counties you have my 100% support, kwa sababu tunataka counties zikifaulu, taifa letu la Kenya itafaulu. We are going to work with you, we are going to make sure that we take the country forward together, na tutashirikiana pamoja. Watu wa Kajiado, mjue mimi nawapenda sana. Mama wenu wa county, Mama Lea, asante sana. Ameniambia nipange mambo ya ushanga. Tayari tumepanga mambo ya ushanga, tumeweka milioni 200 katika hii budget kwa mambo ya ushanga. Ameniambia ya kwamba mko na mambo ya cooperative. Mimi nataka niwaambie watu wa Kajiado na mnisikize vizuri. Pangeni mambo ya cooperative. Nimetengeneza wizara maalum, standalone ministry, ambayo itashughulika na mambo ya cooperative na mambo ya micro, small and medium enterprise. Na hiyo kazi tumeweka pesa ya kutosha. Hata ile mama kaunti amesema anataka nikuje nifanye harambee ya cooperative. Niko na pesa ya serikali, tunakuja kufanya harambee ya nini? Wewe panga watu. Niko na pesa ya serikali mumepitisha wewe, kwani hukusoma? Tuko na pesa ya serikali tutawapatia. Saa hizi tuko na pesa ambayo hata mmeshindwa kukopa. Sasa mimi nashangaa nyinyi. Mbona mnasumbuka namna hii na iko pesa? Sikizeni. Katika Hustler Fund ya mambo ya groups, watu 10 mnaweza kushikana, mtapatiwa pesa. Watu 10, watu 20, watu wa soko, wamama wa soko 20, watu fulani 20, wale wa kule ya kutengeneza wale wa sand harvesters, cooperative ya sand harvesters, niko na pesa yenu. Endeni mchukue pesa muendeshe biashara yenu, bora mulipe. Hakuna pesa ya bure, unachukua, lakini tumepunguza nini? Hauhitaji logbook, hauhitaji title deed, na riba yake iko chini. Chukua pesa, mfanye biashara, tusonge mbele. We have all the money that you need. Sijui kama tumeelewana. Kajiado nilikuwa naona leo asubuhi mumetengeneza groups ambazo ya kukopa pesa 2800, lakini sasa mumalize mambo yenu, pesa inawangojea. Sijui kama tunaelewana. Na nimeweka pesa ya kutosha kwa hiyo kiwanja. Mfanyabiashara yote ambaye yako na mpango ya biashara, we have money for you. Watu wa Kajiado nataka niwashukuru tena. Ile pesa ya Hustler Fund Watu wa Kajiado wamekopa 800 million. Hey, nyinyi mko na mpango na tena mumefanya vizuri kwa sababu mumelipa 70% ya watu wa Kajiado, 71% wamelipa. Wale wajanja ni wachache, na hawa nitangojea hapo mbele kidogo. Najua mahali nitawapata. Wale wajanja, I know where to find them. Sijui kama tunaelewana. Unajua kuna wengine wamechukua pesa ya Hustler Fund na alafu wamekula kona, alafu wamesikia iko ya group, wamekuja sasa, wamekuja wakajipanga hapo kwa group, wanajipanga, wanasonga songa, mwisho wanaulizwa ehe, na ile sasa wamekwama. Sasa ikabidi walipe ile kwanza ndio wapate hii. Unajua hata hiyo ingine nitawapata mbele, najua mahali ya kuwapata, so hakuna shida. Lakini ile kitu ya muhimu zaidi ni kwamba leo Mkenya anaweza kupata pesa bila ya kujua mtu yeyote, bila ya kwenda kwa ofisi yoyote, bila ya kwenda kwa kamati yoyote, bila ya kujulikana na chief ama mjumbe ama mheshimiwa ama hata likuru ile ya nyumbani hapo. Unaweza kwa mtandao, unaweza bora uwe na discipline ya kujipanga. So tuendelee namna hiyo, tutapangana hivyo na tutahakikisha ya kwamba tunasonga mbele pamoja.